Usajili mimi sijauona. Na kama sijauona siwezi kuzungumza kitu ambacho tofauti. Sio mmenisoma vizuri? Kwa maana hiyo sasa tunataka tujue bato.
Viongozi wetu wanaenda sahihi, wanaenda wanashikamana na mfumo mmoja. Bali kuna watu wajua, ukiwa na mpinzani wako lazima akutafutie visababu ili kibiashara, kwa sababu Simba sasa inaenda njia ya kibiashara, ili mfumo wako wewe aupige chini, yeye aende juu. Na ndio maana ukifanya vitu vizuri wanafanya hivi. Jezi yao milonya lonya, wanakwambia sio jezi yetu safi kuliko wewe. Kwa macho inaonekana. Mechi ya juzi inaonekana. Mwenye macho anaona, sio huyo kipofu muhadisie. Mambo ya kuhadisia kwenye redio imeisha. Unayoangalia hapo faul unaiona, offside unaiona, kona unaiona na kila kitu clear. Umeona bwana? Hana mambo ya mbambamba sasa hivi ya kuongopeana. Hawa akina Kayoko tushazoea. Na ndio maana msemaji wao amesema kabla muda bado. Akasema tunampiga kichwani. Sababu washajua sio huyu mfukoni mwetu. Umeona bwana, tukigonga ngoo basi tunatoa hela tunatoa. Umeona bwana? Hiyo haina usahihi. Kama sio kweli, ulijua vipi ya kesho yako? Wewe kesho utapata hela mheshimiwa? Unapata tatizo gani? Wewe unajua la kesho yako? Lakini anajua kwa sababu washapanga mipango. 1 2 3 imeisha hiyo. Umeona, hatutaki kuongea mengi huko, mimi naachia wenyewe. Sawa bwana, tunakuja ndani ya klabu, tunafukunywa ndani ya klabu. Tumetoka sisi ndani ya klabu ndani ya miaka 4 hapa hii. Anachukua Yanga. Yeye anafurahi. Sio tuna malengo hayo. Tushatoka huko, mifumo hiyo tushatoka tayari. Mifumo ya juu. Umeona bwana? Haiwezekani mtoto wangu au mjukuu wangu anakuja kuzaliwa na miaka 4 na miaka mingapi hii klabu ina miaka 70. Maendeleo yake yale yale ya miaka 70. Majengo yale yale yaliyojengwa miaka 70. Kila kitu yale yale. Wewe kidogo mkapimwe. Hata wale waanzilishi wa mwanzo waliotoka, walioanzisha klabu hii ya Simba, wakirudi tena waambie nyinyi mna kazi gani kumbe? Mmekaa kazi yenu kula tu. Jengo la Yanga lilojengwa tangu Karume ndio muasisi mpaka leo ni lile lile. Sio nzi ya kuomba omba, taasisi kubwa Simba na Yanga ni kubwa. Sio nzi umbakie fulani wewe ukiondoka na ubakia fulani wewe ukiondoka ubakia fulani. Why? Tuangalie maendeleo, sio kumwangalia kumfunga Simba na Yanga. Wenzetu Ahali wana kila kitu. Umeona wa Mamelodi wana kila kitu. Wewe unaangalia kumfunga Simba, kumfunga Yanga. Why? Mfumo huu tushaondoka na Simba tunatengeneza timu yetu. Tunatengeneza timu yetu, tunaingia katika mfumo. Kufungwa na Yanga hiyo ni jambo la kawaida. Yaani ukikataa kufungwa upo mchezo usiofungwa mingi mingi tu. Umeona bwana, kwa mchezo wa mpira lazima ufungwe. Haijalishi mazingira gani. Umeona bwana, unaweza kufungwa kwa mazingira ya utatanishi ya watu binafsi, unaweza kufungwa kwa timu yako sio sahihi, unaweza kufungwa ili mambo ya watu waende. Umeona bwana? Sasa watu mbambamba si nini si nini. Sio wai. Sio umeelewa sio? Timu ya Simba ni vizuri na ndio maana ili kukujulisha uzuri zaidi. Umeona bwana? Leo hii uangalia Yanga wapo watu wangapi na Simba ipo mtu wangapi? Ndugu mtangazaji, nakuuliza wewe, Yanga ipo renki ipo ya ngapi na Simba ya ngapi? Na yeye ndio mwanzilishi wa nchi hii Yanga. Lakini angalie yule aliyoanzilisha yupo chini, wewe sio anzilishi, wewe unakuja juu, wewe upo juu. Lakini leo hii mheshimiwa unamcheka yule aliyokuwa juu, aliyokuvuka katika maendeleo, katika maisha na kila kitu. Sawa bwana? Sasa hii waache. Waache. Watu wengi wao wapo kwa maisha hayo. Umeelewa sijui? Watu wengi sana wapo maisha hayo. Yeye maisha yake anaangalia yeye kama yeye atapata ugali wa leo tu. Mimi maisha yangu naandalia mimi, watoto wangu, na vijana wangu na wazee wangu. Kama timu yangu ya Simba ipo kwate, Simba bomba na Simba inaendelea vizuri. Kuhusu kocha, kocha ni watu wa kuingia na kutoka, ni watu wa kawaida tu mheshimiwa. Leo anavunja mkataba, akipata game nyingine anaenda kwinginewe. Kesho kutwa anaenda kurudi, mtu anaenda kwinginewe. Wapo makocha kibao waliorudi hapa ndani, akina Maximo hapo wameondoka wamerudi. Umeona bwana? Ni vitu vya kawaida tu. Haya ndio maisha ya makocha.
Naomba nimjibu.
Mmeshaongea watatu.
Ameniambia huyu hapa anipe mimi.
Simba Yanga. Simba Yanga.
Wao wameongea bana.
Simba Yanga.
Wameongea Yanga wawili.
Simba Yanga.
Nitaka nijibu hoja zao.
Sawa, mwache kwanza yule sikazungumza.
Asanteni sana kunipa mic.
Mimi nataka nijibu hoja zao.
Nataka nimjibu Kuna jambo moja,
Hoja zako kama zinaweza kujibu wewe.
kuna jambo ameongea hapa, nimemsikia anaponda ponda tu, sijamuelewa kitu anachokiongea. Ni kama vile anatuanga maji kwenye kinu, sijui unanielewa. Ameongelea kuhusu yeye ni wa klabu bingwa. Huo klabu bingwa wake mimi sijauelewa ni klabu bingwa gani ambaye alionao, kwa sababu mchicha ukipandwa kila unakuwa kulingana na hali yake wa mbolea. Simba tunaweza tukasema ndio timu ya Tanzania ambayo imeanza kupandwa kwenye usahihi bora wa kimataifa. Ndio timu ambayo wakati imeanza kunyenyuka, lakini Simba kwa leo hatuioni ikiwa imecheza hata fainali. Sijui unanielewa? Simba huyo anayosema yeye ni mkubwa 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 mkubwa, hatumwelewi kwa sababu amecheza leo ni robo fainali ya ngapi ambayo amecheza robo fainali huo Simba. Yanga anaingia tu, anaingia kucheza fainali, anacheza fainali kombe la shirikisho. Sijui unanielewa Faza? Mimi nitashangaa sana kumsikia Simba anasema oh, mimi ni klabu bingwa, mimi ni klabu bingwa, mimi ni klabu bingwa. Klabu bingwa mimi simwelewi hata kidogo. Na
Siga hapo, nataka jibu hoja.
kingine alichoongea Simba, anasema yeye ashazoea kufungwa na Yanga. Kwenye kuzoea kufungwa na Yanga sio sababu. Kama Yanga nakufunga, chukua ligi, chukua kombe ya ligi kuu. Yanga sana kufunga, na wewe hauoni ajabu wewe kufungwa na Yanga?
Mbona tubaka?
Ilo kombe hauchukui, unasema Yanga anakufunga, Yanga anakufunga. Chukua ligi. Yanga amekufunga mara 4, amekufunga mara 6 mfululizo na kombe anachukua. Sijui unanielewa? Ni ajabu sana, ni ajabu sana leo.
Huyu Yanga, huyu Yanga.
Ni ajabu, ni ajabu sana leo kusikia Simba anajinasibu yeye anafungwa na Yanga, anafungwa na Yanga, anafungwa na Yanga, wakati Yanga huyo huyo ndio anachukua ubingwa.
Huyu Yanga huyu.
Kwa ukweli Simba wajiangalie uongozi wao, ni wajiangalie na wajitathmini zaidi, kwa sababu hawajielewi.
Fresh mwanangu. Chukua mata.
Huyu si Yanga. Huyu si Yanga.
Ndio ilivyosema.
Ndugu mtangazaji, kwanza nikushukuru sana kwa leo kutembelea. Yaani nakushukuru sana sana sana. Kuna mjumbe aliyotoka mwanzoni ambaye anafika sasa hivi anakuja kukaa. Ama kweli huyu ni muongo. Ama kweli ni muongo kweli kweli, kwa sababu kaenda kutaja klabu ya Yanga ambao anasema leo wana uwanja. Sasa anashindwa kuelewa uwanja uko sehemu gani. Lakini pia anazungumza Victoria ni uwanja wa Yanga. Ukizunguka Victoria unaona kuna ni fukwe, hamna uwanja. Anapozungumza gym, Yanga wana gym, ukizungumza hakuna gym. Lakini unapozungumza Simba wana uwanja uko Bunju na kila mmoja anajua. Uwe bora, usiwe bora, kila una uwanja.
Ami. Ami.
Niende kwa mjumbe huyu ambao aliozungumza kwamba Simba ni klabu dhaifu. Yanga mwaka jana wamekutana na mabingwa Burundi. Wamewafunga nje ndani. Wakiwa ni mabingwa Burundi. Kwa tunaangalia ni ligi gani? Kwa sababu ukienda Angola kwenye viwango vya kafu, Angola iko chini sana kiligi. Kwa timu ambayo imeenda kupambana na Yanga sio kipimo cha Yanga. Lakini pia nimkumbushe huyu bwana anashindwa kuelewa ukubwa wa Simba. Simba kupoteana kwa Simba haiwezi kuonekana kwamba ni klabu ndogo, kwa sababu Yanga wamepoteana miaka 4 wanachukua ubingwa wao. Haikuwa ni klabu ndogo Yanga kwa sababu wamepoteana miaka 4. Na haiwezi kuwa kipimo cha klabu kwamba Yanga kuifunga Simba ndio kipimo cha klabu. Haiwezekani kawa hivyo. Kwa sababu leo hii Klabu kubwa Yanga wakiwa kwenye ubora ndio kwanza wana robo moja klabu bingwa. Yaani wana robo moja tu ya klabu bingwa. Wana fainali moja tu ya shirikisho hii mashindano ya CAF. Sasa ubora uko wapi? Tunapozungumzia Simba ni klabu bora, wana robo sita back to back. Yaani back to back wana robo sita. Kwa unavyozungumza hii timu ni mbovu, yaani unashindwa kueleweka. Kwa sababu timu mbovu jana, mwaka jana imecheza nusu finali ya CAF. Ikiwa mbovu. Kipindi hicho wamefungwa na Yanga. Tena wamefungwa mara mbili. Kwa hakiwezi kuwa kipimo cha Simba kwa Yanga. Na kama ingekuwa ni kipimo kizuri, Yanga wangepanda renki kuifunga klabu kubwa. Na haya maneno amezungumza kocha wa Al Ahly. Anasema klabu ndogo kuifunga klabu kubwa haimaanishi ni klabu kubwa. Ila klabu kubwa imejichanganya, imeingia kwenye mfumo, imeadhibiwa. Kwa Simba imejichanganya, imeingia kwenye mfumo wa Yanga, imeadhibiwa. Haimaanishi eti Yanga itakuwa klabu kubwa, haiwezekani. Tungejua ni wakubwa sasa kwenye mashindano ya CAF ambao wanatoa renki, tungewaona wameenda back to back mara sita, mara tano. Tungesema kweli klabu ni kubwa. Lakini Yanga bado ni klabu ya kawaida sana. Na sio kipimo cha kusema kwamba wamewafunga Simba eti ni klabu kubwa, hapana. Nimkumbushe tena huyu Yanga wakiwa bora, achana na mwaka huu, wakiwa bora wameshindwa kupata goli moja kwa Mkapa kwenda robo finali wakiwa bora kabisa. Timu imekuja kudefend ikakaa nyuma, wameshindwa kupata goli. Sasa huo ubora unajipima kwenye ubora upi? Yaani wanashindwa wafafanua ubora ni upi? Groundini, nje ya uwanja au kwenye marefa? Yaani nimeshindwa kuelewa. Mimi napiga kelele kwamba wamekuwa marefa hawafanyi fair unapokuwa mechi ya dabi kati ya Simba na Yanga. Marefa hawafanyi fair. Simba ikiwa mbovu mwaka jana imefungwa mara mbili tu na klabu moja Yanga, lakini mechi zote Simba wameshinda. Sasa ubovu wa Simba ulikuwa uko wapi? Yaani hao walishindwa, nataka wafafanue ubovu wa Simba uko wapi? Kufungwa na Yanga ndio kipimo? Na mimi ninachojua klabu kubwa kwa sababu klabu ndogo imeingia kwenye mfumo. Kwa hiyo si Yanga haiwezi kuwa ni klabu bora kupitia hilo. Waende sasa kama ni bora. Back to back tuwaone sasa wamekwenda. Mashindano ya CAF yameanza, tuone sasa wanafika wapi. Ila hawa Yanga usishangae, hawa Yanga kwenye makundi wasifike. Hawa Yanga usishangae kwenye makundi wakatoka. Hawa Yanga wakiwa wanaonekana ni bora. Kwa nimkumbushe tu mjumbe kwamba klabu ya Yanga, niache kwanza. Klabu ya Yanga ni klabu ya kawaida sana. Kwa klabu ya Yanga ni klabu ya kawaida na wala sio kipimo kuifunga Simba. Klabu ya Yanga sio kipimo kuonekana ni bora kuifunga Simba. Haiwezi kuwa hivyo. Tuwaone wanachukua sasa. Wafike kwenye klabu, wafike robo. Yaani wafike robo, wafike finali kwenye mashindano ya CAF ya klabu bingwa. Ndio tunajua kwamba ni bora. Sasa wao kila siku wanakuwa ni bora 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 kuifunga Simba. Sio kurudia, ndio naambieni hivyo.
Huyu hapa ndo anatoa.
Mimi naondoka.
Sasa amenijibu mimi.
Acha uongo, mimi naondoka. Narudia.
Unajua nini?
Mtangazaji. Okay, Simba na Yanga. Mtangazaji, eh? Ataongea. Simba washakimbia. Yaani mwenyekiti, nani mtangazaji? Lazima wakimbie. Wanajua.
Wanajibu. Umesikia? Ukiwapa kila mtu aongee.
Yaani umesikia?
Hatutojibu kwa hoja na mimi ndo nitafunga dimba.
Umesikia? Umesikia mtangazaji?
Sio kwa point.
Mtangazaji. Mimi hawa nawajua. Mimi hawa nawajua. Kinachofanyika hawa ni kulalamika, malalamiko. Yaani hawa wanalalamika. Lakini kwenda kwenye fact hawaendi, wanalalamika. Kwa mfano nimewaambiaje? Kwanza cha kwanza muundo wa timu. Nimwambia muundo wa nini? Kwa mfano unakuja hapa mtangazaji unamwambia mtu unajua mimi tajiri. Haangalii maneno yako. Anaangalia investment yako kweli utajiri wewe. Sio maneno. Unajua bwana mimi tajiri sana. Au umeinvest kitu gani uwe tajiri? Yaani utajiri yani wewe ujiongelei. Watu ndio wanasema bwana wewe jamani tajiri. Umeinvest vipi? Tunataka ukubwa wa Simba ni upi? Juzi kwenye kuzindua jezi pale Lamanda pale. Tumeona makombe makastindi yametolewa. Yanakumutwa vya sitini yamewekwa pale. Yaani miaka minne mitano kwamba jamani, unajua jamani mkubwa, umeona mtu wa tano Afrika, umeona makombe yake, umeona mafanikio yake haya. Kwa hiyo kubwa nao ongelea kubwa gani? Maana kwambia na Mungu yule pale, na Azamu na Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo rank anaoongea na Mungu yuko wapi? Tunachoangalia ni performance ya timu, muonekano ukoje wa ile timu ambayo ipo pale. Tukaanza tukarudi tukasema kinachokuwa sasa hivi Simba ni quality. Leo kila mpira wa Simba ukiisha ni vikao. Kila mpira wa Simba ukiisha ni vikao.
Na hata wenyewe ukiwafuata leo nakwambia jamani, kwa kweli huu usajili tuna wasiwasi nao. Simba kwa mara ya kwanza leo, yani usajili waliofanya huu. Kwanza niseme usajili kwa sababu tuambia kabisa. Mimi sijaona mchezaji anayesajiliwa unaambiwa ni makubaliano ya mabosi. Huyu ni makubaliano ya bosi huyu na bosi huyu hapa. Mchezaji asajiliwi hivyo. Yaani mchezaji asajiliwi hivyo. Leo wameenda pale Afrika Kusini, wamepewa wachezaji wangapi? Wawili wale. Na wale wanaondoka wale. Maana bwana yule bwana amekuja nao. Sasa hebu angalia hapa. Yaani usingoje mpaka ukaanguka chini ndio ukasema nimeanguka. Zile ishara kwa ishara hizi hapa za kuanguka. Hizi za kuanguka hizi. Basi shtuka. Ndio maana nikasema sisi tujifunza kwa Simba mambo haya, lakini sasa yeye kule tulikotoka sisi sasa kule, yeye anarudi tena kule kule. Akifungwa analalamika. Mara ya kwanza analalamika. Ya pili, mara sita huwezi kuwadanganya watu. Ndio maana juzi aliambiwa Mangungu pale, usidanganye wewe tena. Hatumwezi Yanga. Acha ujinga wako huo. Mara ya kwanza eti sawa, ya pili sawa, ya sita wasema eti Yanga wamenunua. Mpaka marefa wanaolalamikia hao wametoka nje wamekuja, tumefungwa pia. Maana tungesema bwana wale marefa wajuzi walivyokuja tumeshinda. Hawa ndio wanatuonea. Na kama kuna timu ambayo imebebwa na marefa msimu uliopita ni Simba. Leo na marefa watatu ambao walifungua marefa watatu kwa mechi sita zote zile. Kila mpira ukiisha watu ni vichwa. Kila mpira ukiisha watu ni vichwa. Wanashika jamani tayari jamani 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 jamani. Mechi ya Singida mpaka inaisha wenyewe wanakiri kweli pale zilikuwa ni penalty tumenyimwa ili tu mtu abebwe. Kwa hiyo asiongee mambo ya marefa hawa wamewasaidia sana. Na ugomvi wa Simba wananga mpaka leo ule uongozi kwa pale. Si Simba huyu. Kumbe hayuko timamo sijui kuna nini ili asiende tu uwanjani. Akavuga mpira wote huu hapa. Ili tu maana hana quality. Ndio maana akaambiwa Simba sajilini ili tupambane pale. Mimi leo nataka mpinzani wangu awe ni Simba. Kwa sababu Simba yani Simba nina asili naye, lakini sasa imekuwa na huko tunakwenda huko. Mimi sio nabii lakini nakwambia pale uwanjani hatakuja Simba pale. Kwa sababu washabiki wa matokeo tukifika pale tumebamizwa tena. Hawaji pale. Kwa sababu wanachoka, kila ukifika ni goli, goli, goli. Juzi wamesema pale, hatuji tena, hatumwezi Yanga sisi. Labda tutengeneze timu ambayo inashindana na Yanga. Kwa mtangazaji ndio hivyo kwamba hawa watu ndio wenzetu bwana, tunawapenda sana. Watengeneze timu tuonyeshe quality pale uwanjani. Sio kulalamika, kulalamika hakusaidii kitu. Tumelalamika sana si kwa miaka 4 tukafeli. Tulivyoacha kulalamika ndiko tulivyo hapa sasa hivi. Kwa hiyo mimi maoni yangu ilikuwa ndio hayo. Simba huyu. Huyu Yanga utaongea wewe.
Yes. Mimi bwana, kitu ambacho nachokizungumzia, nazungumzia pointi za Simba. Kuna ushabiki na kuzungumzia pointi za klabu. Napozungumzia klabu ya Simba, sisi wengine tuna machungu na Simba. Licha tu mashabiki, lakini tuna uchungu na klabu ya Simba. Anyway, tunazungumzia kuhusu kocha. Kocha wa Simba ameenda kucheza mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Baada ya kucheza amepata matokeo ya goli moja. Lakini baada ya kupata matokeo hayo anarudi, tunaambiwa kocha anaondoka. Klabu ya Simba imezungumzia vipi kuhusiana na kocha kuondoka kwake? Mpaka hivi sasa majibu hatujayapata. Hilo ndio kitu ambacho kwanza sisi tunazungumzia kama kocha au tunazungumzia kama mashabiki. Tunataka tujue kwanza kocha ameondoka kwa sababu zipi? Hana uwezo na alioletwa, kwa sababu tumeshapata taarifa kuwa alioletwa ni mzawa. Je, klabu ya Simba kama walikuwa wanajua kama wazawa wanajua kufundisha klabu ya Simba na kuifikisha mbali, je, mpaka hivi sasa tunaleta wakocha wazawa wanatusaidia nini? Na kama tunalijua kama wakocha wazawa wanaweza kutusaidia, tulikuwa tuna sababu gani ya kuchukua kocha wa nje? Vitu vikubwa tunatakiwa tuvizungumzie kuhusu soka la Tanzania. Unapozungumza soka la Tanzania unazungumza vilabu viwili, Simba na Yanga. Sasa sisi wana Simba tushafungwa na Yanga misimu hii iliyopita ni mingi, inatuuma. Na hiki chote wanachokizungumza watu wengine watazungumza vitu ambavyo tofauti. Wanaweza kumzungumzia mtu. Unapozungumzia kuhusu media au unapozungumza nafasi ya kuzungumza katika media, usizungumzie mtu, zungumzia klabu. Klabu inabebwa na watu. Hawa watu ni viongozi na matajiri, ndio inatakiwa tuwazungumzie. Matajiri kazi yao ni kutoa pesa, na wale ambao waliokuwa pale wanashikilia klabu Lengo lao kuwatafuta wachezaji ni wazuri. Leo sisi Simba usajili mimi sijauona. Na kama sijauona siwezi kuzungumza kitu ambacho tofauti. Sio nisoma vizuri? Kwa maana hiyo sasa tunataka tujue bato. Bato yenyewe iko vipi? So bato Simba na Yanga, no. Tunazungumzia bato ya kati ya kocha na viongozi. Huyu kocha baada ya kuondoka wametuletea kocha mzawa. Je, huyu kocha anaweza kutufikisha robo au kufikisha nusu? Kwa sababu malengo ya Simba Day ni kusema tunachukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Leo malengo haya tutatimiza? Na kama tunatimiza, wamejipanga vipi? Lazima watupe majibu.
Mpe huyo. Ongea ndugu yangu.
Mimi wastani ni naitwa Mwidini Mohamed Sungura. Mimi alichozungumza mshabiki wa Simba kwa sasa, kuna baadhi ya vitu nimemwelewa. Na taarifa iliyopo kwa hawa wachezaji ambao wamewasajili msimu huu, japo wanalalamika marefa watuonea. Hawa wachezaji waliowasajili msimu huu, kuna wachezaji wawili hawapo mpaka sasa na inawezekana wasirudi kutokana na taarifa iliyopo. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Maema kutoka South Africa na kuna mchezaji mmoja anaitwa Rushani kutoka huko kwa South Africa. Walivyoenda kucheza mechi ya klabu bingwa, alivyoondoka kocha ameondoka na wale wachezaji wawili. Simba imerudi bila kuwa na watu hawa watatu, kocha na wachezaji wawili. Mpaka taarifa leo jioni hawajafika kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo masuala ya malalamiko tu yanayoendelea sasa hivi kwamba marefa manini manini, ili jambo sio kweli. Ukweli uliopo kwamba hata kuiita Simba kuwa timu kubwa labda kwenye macho ya watu, kwa sababu ilizaliwa baada ya Simba, watu vilabu vingine vyote havikuwepo. Lakini ukubwa wa klabu ni mataji. Hakuna klabu itakayoitwa kubwa duniani kama haina mataji.
Ni kweli.
Hakuna klabu yoyote iliyokuwa kubwa duniani kwa ajili ya kufika robo. Sio kweli.
Sio kweli, ni kweli.
Mfano ulichukuliwa na msemaji mmoja hapa, akachukulia mfano kati ya Azamu na Namungo. Azamu kafika mara nyingi sana kucheza shirikisho Afrika, lakini Namungo kafika mara moja. Alivyoenda hatua ya makundi tu ana pointi kafu. Kwa hiyo mifumo ya renki ndio timu kuita kubwa vichwani vyetu iondolewe hii. Kilabu ya aina yoyote kuwa kubwa ni klabu yenye mataji. Hebu tuangalie kwanza mataji ya nje na ndani kwa Tanzania hii, nani anayo mengi?
Yanga.
Kulikuwa na kombe inaitwa Tusker, Yanga kachukua mara nyingi. Kuna kombe lilikuwa inaitwa ile waliochukua sasa juzi hapa nani?
Kagame.
Kagame. Yanga kachukua mara nyingi, tayari kwa anachukulia nje akuchukulia ndani. Tunakuja kwenye hili shirikisho ni Tanzania, kombe la FA. Tunakuja kwenye kombe la nini ligi kuu Tanzania. Tuyajumuisha yote hayo kwa nchi hii, nani kachukua kombe mara nyingi? Utahitaji timu kubwa kwa sababu ya kuwa na pointi. Eti mimi na pointi nyingi kafu na mimi ndo nitakuwa mkubwa. Wakati kila mechi ukikutana naye mweza kwenye na kufunga. Hii ukubwa uko wapi sasa? Utakuwa na ukubwa hapo? Kwa hiyo cha msingi sasa hivi klabu ya Simba watengeneze management yao vizuri, waelewane, wasajili wachezaji wanaoweza kucheza mpira. Kama watakuwa wana uwezo waje kujifundisha kwa Yanga, sababu Yanga ina uwezo wa kujua wachezaji wazuri na wabaya. Na ndio maana miaka mitano sita yote michezo mechi sita zote Simba kafungwa.
Na tunachukua ubingwa mpaka
Ushahidi uliopo, kocha aliyeondoka kwa kauli yake alisema, japo tunakaribia kuanza ligi lakini sijampata mchezaji kama Pacome. Sasa timu kubwa inamshindwa mchezaji kama Pacome, timu inaitwa kubwa. Hii inaingia akilini? Simba ni timu ndogo kwa Tanzania, ina sababu ya kujifunza kwa Yanga. Simba
sawa.
la kwangu mimi ndio hilo.